Watu wakiwa wanasukumana na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini picha kubwa hapa tunaambiwa ni nyumba iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam ambayo Alice analalamika anataka kuporwa.
Mm. Mm.
Picha nyingine ni matukio wakati watu walivyovamia na kutoa nje wakipambana na wanafamilia, na jumba linaonekana hapa.
Mm.
Lakini pia mwanamama Alice huyu ambaye ndo inasemekana kwamba kwa namna moja au nyingine ananyanyaswa kutokana na kutaka kuporwa nyumba ambayo ameachiwa na marehemu mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Anaonekana hapa bwana. Hii taharuki niliiona pia siku za nyuma hapa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba huyu mwanamke ni of course nyumba ni ya kwake, lakini kwa namna moja au nyingine watu wanataka kumpora na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na siku ya jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia Albert Chalamila aliagiza Alice Haule mjane wa marehemu Justin Rugaibula na pia mfanyabiashara Mohamed Yusufali wafike ofisini kwake Ijumaa ya wiki hii, yani kesho, ili wafanye mazungumzo ya pamoja kwa lengo la kutafuta suluhu kuhusiana na mchakato huu ambao umeendelea kuzungumzwa.
Mm. Mm. Mm.
Nilifanikiwa kuona video yule mwanamke pamoja na familia yake wakiwa wanatolewa ndani. Nikasema unajua kuna ile kwamba yawezekana labda nyumba ni kweli labda sio ya kwao tena, labda unajua kuna ile kwamba baada ya mtu kuondoka au mtu kufariki nyumba imeshauzwa, labda kwa ufahamu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa ule utoaji nje wale wanafamilia na vitu vyao, nikaona kabisa kwamba hii haijakaa sawa.
Wa vitu na wapangaji pia.
Yaani ni kama ukatili.
Mm. Mm.
Na ukijaribu kuangalia yule mwanamke ni mjane.
Kabisa.
Kwa sasa hivi mume wake ndo hivyo ameshatangulia mbele za haki na vitu kama hivyo.
Ameshafariki. Mm.
Sasa kwa nini tuende na ile nguvu, ile force? Yaani ni kama watu ambao wamevamia nyumba. Kumbe ni watu ambao walikuwa wanaishi pale na walikuwa wanaishi na mume wake.
Mm. Mm.
Kama kuna vitu ambavyo vimeshafanyika, kama mna labda nyumba imeshauzwa na vitu kama hivyo, kwa nini msitumie zile taratibu ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba mnawatoa wanafamilia kwa ustaarabu?
Mm.
Unajua watu wamevutwa mpaka wamechubuka na nini.
Na watu waliokuja Ombeni Kifomu wanafahamika kama mabouncer.
Mabouncer. Yaani hao walitumwa.
Sasa eh,
Hii ni oda wamepewa kwamba mkafanye 1 2 3.
Mm. Mkafanye moja mbili tatu, lakini hicho ni kitendo kimelaaniwa na wameambiwa kwamba wajisalimishe kwenye kituo cha polisi kwa sababu wangeweza tu kutumia askari tu wa kawaida wakaenda wakawaambia kwamba mnatakiwa muhame mpaka tarehe fulani muwe tayari mmeshahama, lakini sio kutoa vitu nje,
Yeah, kabisa. Yeah. Kutumia force vile.
kuvunja vitu, wamemchubua ule mama, wamemburuza, yani wamemfanyia fujo ya hali ya juu.
Sawa, of course mimi mwenyewe ni kitendo ambacho sijapendezwa nacho, na ukijaribu kuangalia pia katika mitandao ya kijamii watu wanazungumza nini kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea. Of course watu wengi hawajafurahishwa na hichi ambacho kimetokea, na comments mbalimbali za watu.
Mm. Mm.
Of course baada ya serikali kuingilia kati, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na jeshi la polisi, kwa namna moja au nyingine watu wamefurahishwa kwa sababu ni kitendo ambacho watu wengi hawaja.
Mm. Mm. Mm.